Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV, katika video hii tutakwenda kuangalia namna ya kuweza kuondoa mvi katika vichwa vyetu. Mtazamaji, watu wengi wamekuwa wakisumbuka, wakihangaika namna gani ya kuzificha mvi ambazo zinakuwa wamezipata, hususan wakiwa bado wana umri mdogo, bado ni vijana wadogo. Hivyo inapelekea mpaka wao kuanza kutumia vitu mbalimbali kuweza kubadilisha nywele zao, kwa mfano kutumia bleach, kutumia super black, ili mradi tu wafiche ile hali ya nywele nyeupe. Sasa katika video hii tutakwenda kuangalia namna ya kutoa hizo nywele nyeupe, namna ya kutoa mvi katika kichwa chako, katika nywele zako. Lakini kabla tujakwenda kuangalia namna ya kuweza kutoa mvi, tutakwenda kuangalia ni sababu gani watu wanapata mvi katika umri mdogo. Na baada ya hapo tutakwenda kuangalia sasa dawa mbili ambazo mtu anaweza kuzitumia akaweza kuondoa mvi moja kwa moja, akaweza kuondoa mvi na nywele zake zikarudi katika hali ya kawaida, nywele zake zikarudi kuwa nyeusi na akawa tena anapendeza vizuri kama jinsi ambavyo alivyokuwa anahitaji kuwa. Sasa kabla tujaanza kuangalia hizo sababu zinazopelekea mtu kuwa na mvi katika umri mdogo, kwanza tujiulize hizo mvi zinakuja vipi? Katika nywele za mwanadamu huwa kuna kitu kinaitwa hair follicle, ambazo hizo huwa zina pigment seli ambazo zinajulikana kama melanin. Melanin hiyo kazi yake kubwa huwa ni kuipa rangi nywele, ngozi pamoja na macho. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho unatakiwa kukizingatia na kukielewa vizuri. Sasa baada ya kujua ni kipi kinachosababisha nywele sasa ziweze kuwa na rangi, basi twende tukaangalie ni sababu zipi zinazopelekea hizo nywele sasa hiyo rangi yake nyeusi ikaweza kutoweka. Sababu kubwa ya kwanza inayopelekea mtu nywele zake zikawa na mvi akiwa na umri mdogo, bado kijana, sababu ya kwanza ni vyakula tunavyotumia. Watu wengi tumeishi katika maisha ya kimazoea, tukiwa hatutumii vyakula au mlo kamili, hatutumii balance diet. Kitu hicho hupelekea katika vile vyakula tunavyovitumia tunakosa madini muhimu, hususan upungufu wa vitamin B6 pamoja na B12, vitamin D pamoja na biotin. Mtu anapokuwa amekosa vitamini hizi muhimu, inampelekea yeye melanini yake kupungua nguvu na hivyo kusababisha nywele zake zinaanza kuwa zinabadilika taratibu taratibu. Nywele hizo zitaanza kuwa nyepesi na baada ya muda zitaanza kuchenji rangi, na mwisho wa siku anaanza kuona nywele zake zinaanza kuwa na mvi zilizo nyingi kabisa katika kichwa chake. Sasa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inaweza kumpelekea mtu akawa na mvi kichwani mwake akiwa bado na umri mdogo. Sababu ya pili ni mtu au vijana wengi wamekuwa wanapenda kufanya tendo la ndoa kupita kiasi. Mtazamaji wangu, mwanamume anayependa kufanya tendo la ndoa kupita kiasi ana athari kubwa, ana uwezekano mkubwa wa nywele zake kichwani kuweza kubadilika na kuwa zenye mvi. Hii ni kwa sababu gani? Kila umri una kiwango chake cha kuweza kushiriki tendo kwa mwaka, kulingana na afya, kulingana na umri. Sasa unapokuwa unashiriki tendo, kuna mwingine ambaye anaweza kushiriki tendo mwezi mzima pasi na kuacha siku hata moja katika mwezi huo wote. Kwa hiyo hii inapelekea mtu huyu anapoteza vitamini nyingi, kwa sababu mbegu za kiume zina protini ya kutosha. Hivyo protini nyingi itaweza kupotea katika mwili wake na hivyo kusababisha pia baadhi ya viungo katika mwili wake vinaanza kufubaa na kupelekea pia vitu kama hivyo nywele kuanza kubadilika na nywele vile vile zikaanza kupata mvi. Hii pia ni sababu mojawapo, na kwa vijana wengi sana hii ndio inawakumba na kusababisha wao wanapata mvi bado vijana wadogo. Sababu ya tatu Ni tatizo la autoimmune disease. Hii hutokea pale kinga ya mwili inaposhambulia seli zake yenyewe. Sasa inashambulia vipi? Kinga ya mwili kazi yake ni kushambulia maradhi, kushambulia vijidudu vinavyotuingilia katika miili yetu ili sisi tuendelee kuwa salama. Sasa badala yake hizi kinga zinajikuta zinashambulia seli za mwili wake zenyewe. Mfano hapo ni kushambulia melanin. Inaposhambulia melanin, kinga mwili inaposhambulia melanin, seli za melanin inapelekea zile melanin zinaanza kufa, na zile kazi yake kubwa ni kuipa rangi nywele kama nilivyosema, pamoja na ngozi pamoja na macho. Kwa hiyo sasa hii itapelekea katika mwili wa huyo mtu ambaye kinga yake inashambulia hizi melanin, atajikuta nywele zake zinaanza kubadilika siku hadi siku na kujikuta nywele zake zinakuwa na mvi kichwani, hali ya kuwa ukiangalia katika umri wake ni umri ambao hapaswi kuwa na mvi. Hiyo ni sababu ya tatu ambayo inaweza kupelekea mtu akawa na mvi katika umri mdogo. Sababu ya nne, na hii pia ni sababu ambayo vijana wengi inawakumba sana wakiwa katika umri mdogo. Sababu ya nne ni kutumia dawa za nywele. Kuna vijana wanaotumia dawa mbalimbali katika za nywele, kwa mfano dawa za kulaza nywele, lakini vile vile dawa za kubadilisha rangi nywele, kwa mfano kama Super Black, kuna Duke, na zile dawa ambazo zinaleta waves, zinaleta mawimbi katika nywele. Dawa hizi zote hizi huwa ni chanzo kikubwa cha mtu kumsababishia yeye kuweza kupata mvi bado mapema. Unamkuta kijana tu ana miaka 14, 13 alishaanza kutumia vitu hivi, ambapo anapokuja kufikisha umri wa miaka 20, miaka 30 hapa anajikuta mvi, anakuwa na mvi nyingi. Akijiangalia umri wake na mvi alizonazo ni vitu ambavyo visivyoshabiana. Kwa nini sasa dawa hizi zinapelekea mtu yeye kuweza kuwa na mvi katika umri mdogo? Kwa sababu dawa hizi huwa inakuwa na mchanganyiko wenye madhara, ambapo mchanganyiko huo huwa unapunguza wingi wa melanin katika mwili wa mwanadamu, hivyo kupelekea sasa zile nywele zikawa zinabadilika siku hadi siku. Hiyo ni sababu ya nne ambayo inapelekea mtu kuweza kupata mvi akiwa bado na umri mdogo. Sababu ya nne ni urithi. Kuna baadhi ya watu wao, sababu ya tano ni urithi. Kuna baadhi ya watu wao huwa wanarithi kutoka katika familia zao, yani familia zao wao ni kawaida kuwa wanapata mvi wakiwa bado wadogo. Na sababu nyingine ni umri. Hii lenyewe mtu anapokuwa amefikia umri wa uzee ni lazima mvi tu zije automatically, ni lazima awezi kupata mvi kwa sababu tayari kuna baadhi ya viungo vyake katika mwili wake vinapunguza uwezo wa kufanya kazi, ikiwamo uzalishaji wa melanin katika mwili unakuwa ni mdogo, hivyo nywele zake automatically ni lazima zitabadilika. Sababu ya mwisho ni msongo wa mawazo, na huu msongo wa mawazo pia vile vile unaweza ukawa ni sababu mojawapo ya mtu nywele zake kuweza kupata mvi akiwa bado na umri mdogo. Sasa dawa tunakwenda kuangalia, cha kwanza kabisa katika dawa hii tunayokwenda kuiangalia, watu wa aina mbili hawatoweza kutoa mvi zao katika nywele zao. Ni watu gani hao? Mtu wa kwanza ni mtu ambaye umri wake umeenda, ni mzee. Umri kuanzia miaka 50 kwenda huko mbele, na kuna baadhi ambao uzee unaanza kuwakuta akiwa na miaka 45. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tu, kuanzia miaka 50 kwenda mbele, mtu huyo hawezi akarejesha nywele zake zikawa nyeusi. Kwa hiyo wewe ukishajijua kwamba wewe una miaka 50, basi usihangaike kutumia dawa hii. Lakini vile vile mtu ambaye anarithi, yani hizo mvi ni za kurithi, yani ukoo wao ndo unakuwa na sifa hiyo, mtu huyo hata akitumia dawa hizi ambao unakwenda kuzielekeza hapa, hatoweza kupona kabisa, hatoweza kuziondoa mvi katika kichwa chake. Badala yake aangalie tu njia nyingine zozote za kuweza kupendezesha nywele zake zikaonekana ni nzuri. Sasa twende tukaangalie tiba ya kwanza ya kutibu au ya kuondoa mvi kichwani. Tiba ya kwanza utahitaji kupata vitu takribani kama vinne.
Kitu cha kwanza utahitaji kupata yai la kienyeji, na kitu cha pili upate ndizi mbivu, ndizi iliyoiva, na jambo la tatu utahitaji kupata mkaa, mkaa ambao tunautumia kupikia katika majiko yetu ya mkaa. Na kitu cha mwisho unahitaji kupata kitunguu maji. Kwa hiyo vitu hivi vinne kwa pamoja ndo tunakwenda kuvitumia kuandaa dawa yetu ambayo itatuondolea mvi katika vichwa vyetu, sisi ambao umri wetu ni mdogo, sisi ambao hatujafikia umri wa kuweza kupata mvi na badala yake mvi tunazo. Unatumiaje sasa? Unatengenezaje dawa hii? Unachukua yai la kienyeji moja. Baada ya kulichukua hilo yai moja, unalipasua katika chombo chako ambacho ndicho unachokwenda kutengenezea dawa yako. Baada ya hapo, unachukua ndizi mbivu, ndizi kubwa, iwe kubwa kama hizi unazoziona hapo. Ndizi zinatakiwa ziwe na ukubwa huo. Unachukua ndizi moja. Baada ya kuchukua ndizi moja hiyo, unaimenya vizuri, kisha unaikatakata kidogo vipande vidogo vidogo, alafu unakwenda kuchanganya katika yai lako lile ambalo ni yai la kienyeji. Baada ya hapo unachukua kitunguu maji, na hapa utahitaji kupata vitunguu maji vikubwa viwili vya kutosha. Vile vile na vyenyewe utavikatakata kidogo, na baada ya kukatakata kidogo utamix pia katika mchanganyiko wetu wa awali ambao ulikuwa na yai la kienyeji, ndizi mbivu, na sasa tunaweka vitunguu maji vyetu viwili. Baada ya hapo unaingiza katika blender, unasaga vizuri mchanganyiko huo, unachanganyikana vizuri, na baada ya hapo unaweka pembeni. Kitu kimoja tunakuwa tumekibakiza ambacho ni mkaa. Mkaa huo unatakiwa upate mkaa tu mkubwa kiasi wa kutosha. Baada ya hapo mkaa huo usage katika blender ulainike, alafu chekecha ubakie ni ule unga ulio laini kabisa. Kisha baada ya hapo chukua vijiko viwili au mpaka vijiko vitatu vya unga huo uliotokana na mkaa, changanya katika mchanganyiko wetu ule ambao tuliokuwa tumekwisha kwa blend. Na baada ya hapo changanya vizuri na dawa yako itakuwa ipo tayari. Sasa dawa hii unaitumia vipi? Dawa hii unaitumia kupaka katika kichwa chako wakati wa kulala na wakati wa asubuhi. Lakini jambo la kuzingatia pindi unapokuwa unaipaka dawa yako hii katika kichwa, hakikisha unatafuta kitu kingine au nylon, unafunika kichwa chako unakwenda kulala. Hii dawa unatakiwa unalala nayo usiku, na asubuhi unapoamka unasafisha, unatia nyingine ambayo asubuhi kama unakuwa hauendi popote, na kama unaenda popote basi utakuwa unafanya, kama unaenda kazini basi utakuwa unafanya mara moja kwa siku, na utafanya hivi kwa muda wa siku 14. Mtazamaji wangu, hii ni dawa ya uhakika kabisa ukitumia kama haupo katika yale makundi mawili niliyoyasema, kundi la kwanza la mtu ambaye ni mzee na kundi la pili ni mvi za kurithi, basi utaweza kuona mvi zinaondoka kichwani na nywele zinarudi kuwa nyeusi na unakuwa ni mwenye kupendeza tena kama jinsi ambavyo ilivyokuwa hapo awali. Zaidi sasa tunakwenda kuangalia dawa ya mwisho kwa haraka haraka. Dawa yenyewe ya mwisho ni unahitaji upate vitu viwili. Hii ni dawa ya namba 2. Utahitaji kupata vitu viwili ili utengeneze dawa yako hii. Kitu cha kwanza utatakiwa upate jongoo. Jongoo mdudu huyo ana miguu mingi sana lakini hana macho. Huyo jongoo ndio unatakiwa umtafute. Na kitu cha pili utatakiwa kupata mafuta ya mnyonyo. Mafuta ya mnyonyo. Vitu hivi viwili kwa pamoja vitakutengenezea dawa pia namba 2 ya kuweza kuondoa mvi kichwani. Sasa hivi vitu unavifanyaje? Unachukua jongo wako, kisha baada ya kumchukua jongo wako unamuunguza, anakauka vizuri, unamsaga, unapata jivu lake. Lile jivu lake sasa, ule unga wake wa jongoo unachukua unautia katika mafuta ya mnyonyo. Na baada ya kutia katika mafuta ya mnyonyo, hapo dawa yako inakuwa tayari. Tikisa vizuri, kisha kuwa unatumia mafuta hayo kupaka katika kichwa chako. Utakuwa unapaka mara mbili au mara tatu kwa siku, na utatumia kwa muda wa siku 21 mpaka siku 30, mvi zitakuwa zimetoweka. Sasa endapo utatumia dawa mojawapo kati ya hizi mbili, au unaweza ukatumia dawa zote mbili kwa wakati mmoja, unaruhusiwa. Sasa kwa mfano, kwa Yule ambaye anatumia anaweza kaamua kutumia dawa zote mbili, basi anaweza akatumia dawa hii usiku, wakati hii akiwa anatumia kupaka mafuta yake, au mtu akachagua dawa mojawapo. Sasa endapo utatumia dawa mojawapo kati ya hizi au ukatumia zote kwa wakati mmoja na mpaka unatumia siku 10 bado hujaona nywele zako hazijabadilika, yani haujaona mabadiliko yoyote, basi wewe jua utakuwa ni katika makundi haya mawili, aidha katika kundi la uzee au katika kundi la kurithi. Kwa hiyo wewe ukishaona hivyo, jua kwamba dawa hii haitokuletea matokeo ya aina yoyote, ila kwa wale ambao hawatokuwa katika makundi haya. Wale ambao hawapo katika makundi haya mawili, ndani ya siku 10 za awali ataona mabadiliko makubwa ya nywele zake, na nywele zake ataanza kuona zinapotea mvi siku hadi siku. Hizi ni dawa za uhakika, mtazamaji wangu, nenda katumie, alafu utakuja kukomenti hapa na wengine waweze kufahamu. La, kama wewe hauna mvi, basi nenda kamfundishe yule ambaye ana mvi na yeye aweze kuziondoa kama anaona mvi zinamkera. Kufikia hapo sina la ziada. Wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo mara zote huwa tunaziweka hapa katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV.